Jamani, nimeona tuingie bado mapema. Msitu huu hapa ndio tunaingia. Sasa basi, tukubali tukatae, tukubali tukatae. Tumetoka nyumbani, tumeelewana, tumekubaliana, tunakuja kutafuta nini? Zana. Yeyote atakayeona kibuyu asikichukue mpaka tuwe wote. Mimi ndio nayefahamu masharti. Sham na kujua,
Mi kaka, mi hata nikikiona napiga simu moja tu.
Ili yoga.
Muga wapi? Afu jamaa wewe.
sio baadaye uanze mara oh, mimi nilisahau, talaumiana.
Jamani, huu sio muda wa kulumbana. Na huyu ametusimamisha hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Ni kwamba atupatie maelekezo kipi anajua, kwa sababu huyu ndo anajua vitu vingi, na ndio maana ametupatia tahadhari. Tufuate kile anachokisema, sio kulumbana jamani. Sijui mnanielewa? Huu ni muda wa kazi.
Umenena kaka hapo.
Sisi tunaweza tukaenda.
Twende.
Huwa
Nyie tatizo amniamini kila kitu. Nyie.
Sham nini?
Njoni. Njoo. Nimeona mtu pale.
Wapi kuna nini?
Pale
Ah, nimewambia ili liyoga.
Haki ya Mungu nimeona kitu pale hivi.
hivi unamuelewa?
Sham. Sham, nakuita mara ya mwisho. Kama huwezi kuongozana na sisi, una uwezo wa kurudi nyumbani bado mapema.
Kwani nikiona kitu nisiongee sasa.
Bora tu rudi.
Nimeona kitu hapo mimi.
Twende bana.
Jamani, kila mtu amechoka hapa. Tumezunguka sana. Nina wazo juu ya hili.
Wazo gani unaloleta kwetu?
Ninachokiona, tugawanyike makundi haya.
Nimeanza mambo ya mgawanyo.
Shida yako ndio hiyo Sham.
Da. Tugawanye hata majukumu mzee.
Sikiliza basi kwanza nimalize kuongea. Wewe na Alibei mpite huku, mimi na Lucas tupite huku. Bila hivyo tutachelewa humu.
Yaani naenda na hili. Kingitina bwana, hili ni liyoga.
Kitina nini wewe bwana?
Huyu ni mwoga.
Jamani, toka mwanzo nawaambia, huu tumekuja kwa ajili ya kazi moja na hatujaja kwa ajili ya kubishana. Sijui mnanielewa? Kitu muhimu kinachohitajika ni kumsikiliza huyu. Huyu ndo anajua mambo yote. Kwa akitoa jukumu lazima tulisikilize, tuache kubishana.
Ingekuwa kinajua tungewa tushafika tunakoenda mapema sana.
Sasa sikilizeni, mpende msipende, wewe Sham na Alibei mtapita huku, Lucas tunapita huku.
Mimi niko pamoja na wewe.
Hivi nimejichagua virefu virefu.
Kwa hiyo nyewe mlikuwepo hapa. Umeona? Sisi tunazunguka vyenyewe viko hapa. Ndio maana vilijichagua virefu virefu vibaki hapa na akili moja zinalingana.
Kwa hiyo nyie unatuona sisi wajinga eti?
Hebu sikilizeni. Msijifanye ni watoto wadogo. Hapa mimi sielewi. Tumetoka muda huu hapa. Sasa hivi tumetoka hapa. Lakini nashangaa tumezunguka kote we, tumerudi pale pale. Alafu nyinyi mnafanya nga. Hivi nyinyi wapumbavu eh? Hivi unaelewa kweli hapa?
Eh bana.
Nani? Wewe. Msituone sisi ni wajinga eh? Msituone sisi ni wapumbavu eh? Afu naomba mtambue kitu kimoja kwamba sisi tumekuja kufanya kazi. Huo utani mnaouleta na hayo masiala yenu mnayoyaleta, naombeni myaache. Acheni tufanye kazi iliyotuleta. Na sisi kama tumeelewana.
Sikieni sasa niwaambie kitu kimoja. Huu sio utani. Sio utani. Ninyi sielewi hapa. Piteni huku situpite huku.
Sio kama ni utani. Mtao tuletera bufwela. Acheni ujinga.
Fera wanyeko.
Hapo dictionary inatakiwa kaka tuondoke. Lakini sasa
Ndugu zangu, kwa kweli mimi nimechoka. Kwa sababu hili swala mimi linanichanganya. Tumetembea kwa muda mrefu lakini hapa tutoki. Mara ya tatu sasa tunatembea tunakuja hapa hapa.
Yaani bonale milwe. Nishachoka bana.
alafu na wewe unaongea maneno nani? Kamusi.
Mimi na elimu yangu mimi sio mtu wa kuzuazurura tu from nowhere. Sio tu nikalime ndizi tu nende Bukoba nikalime ndizi.
Madaraka.
Naam Lucas.
Yaani hizi dalili ninazoziona kuna wakati natakiwa tusimame mimi na wewe ili kuwaongoza hao wapuzi. Wengine hapa tunaumiza akili, tunaumiza kichwa.
Mchicha wa nani?
Tufanyeje? Wao mmoja anakula maembe hapo. Mwingine anakuambia arudi Bukoba sijui akalime ndizi. Sasa kwa
Wewe huwezi kuniongoza mimi na elimu yangu bwana. Allah.
Wewe
ungekuwa na hiyo elimu yako basi ungezunguka mara ngapi unarudi hapa hapa? Hiyo elimu yako ingekusambaza kwenda sehemu husika.
Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Kute mimi ndo msaada wetu.
Sasa.
Tatizo lako wewe jamaa yangu ni mbishi. Njoo basi. Tunafikia masuala yaanza kutokea na vitu hata havieleweki hapa.
Samuel.
Toa. Maembe.
Jamani, mimi naitwa Medi.
Naitwa Madaraka.
Mimi naitwa Lucas.
Kwani nyie mmetokea kijiji gani?
Nyarugusu.
Mnajua siri ya huu msitu?
Sisi hatujui, ila tu tumeambiwa tuje kwenye huu msitu kutafuta kibuyu. Lakini toka tumefika humu hakuna cha kibuyu zaidi tu ya mauzauza.
Huu msitu ni mbaya sana. Hakuna aliyeingia humu akatoka salama. Mpaka hapa mnavyoona, nimepoteza ndugu zangu wengi sana. Kilichoniuma zaidi, nimepoteza ndugu ambaye nampenda zaidi, nimebaki na mkanda. Inaniuma sana.
Medi, unajua sisi sio kwamba tumekuja peke yetu. Tumekuja tukiwa hao wanne. Na hadi sasa tuko wawili. Hatuwezi kuondoka tukawaacha wale.
Sikiliza Lucas, mimi hii kazi nimechoka kuifanya, inanitosha. Yaani toka tumefika humu hakuna cha kibuyu wala chochote tunachokiona zaidi ya mauzauza. Naombeni nisikilizeni. Tukiwakosa twende tu nyumbani.
Hapana Madaraka. Tuwatafute wenzetu, tukiwapata tumalizie kazi yetu iliyotuleta. Baada ya kupata kibuyu tunaondoka.
Sikilizeni, kila mmoja anapambania uhai wake.
Safi.
Hata na wenyewe kwaliko wanapambania uhai wao. Cha kufanya tuondoke.
Wewe uko na mimi, wewe uko na mimi.
Tunaachaje kazi tuliyoianzisha?
Sasa kazi sasa hivi angalau una mavi usoni.
Wewe si umenipaka.
Kuhusu hilo msiwaze.
Bahati mbaya.
Twende niwapeleke katika pitapita zangu. Nimekutana na mto mkanawe.
Afadhali hata
Ni bora tulivyokutana.
Ni bora nini? Huyu ni nani?
Shamu, hiyo ndio shida yako.
Sio shida yako. Mtoa sharubaro.
Sasa baada ya kunisikiliza tunagombana tena. Ipo hivi, huyu mnayemuona ni kama sisi. Walikuwa watano, lakini hadi sasa kabakia peke yake.
Watano wapi? Hakuna cha watano wala nini. Hapa mmetuviliga.
Nina swali juu yenu. Mmepata kibuyu?
Tuwaulize nyie. Kibuyu. Sisi tumezunguka msitu mzima huu. Tunawatafuta nyie. Alafu sasa hivi mnatuuliza masuala ya kibuyu. Inawezekana mmepata kibuyu, mmeshaenda town imetuletea mtu mwingine hapa.
Sham, hebu nani wewe? Usije ukaniona nipo kimya, ukahisi labda sina akili. Acha wewe ujinga wako, nakujua vizuri.
Tolu, hizo nywele zako kama mchicha bangi. Usije ukatuona kama sisi wenyewe hatuna akili, sijui nini mwenye nywele akili sijui nyingi.
Laiti ungejua vitu tulivyokutana navyo huko, haya yote asingekuwepo. Ungenyoka mwenyewe kwenye mstari tukaenda.
Hebu tuende bana. Njoo kwa kama. Angalia natembea.
Hapa tushaviligwa hapa.